Ya Walawi 26, tutasoma mstari wa 11, 12 na 13. Tembea na Mungu. Watembeao katika njia ya Bwana utaipata katika Zaburi 119. Utakaa katika nuru ya Mungu. Neno la Bwana litakuwa kwa wingi ndani mwako. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno, nisije nikakutenda dhambi. Aliye na neno ana nuru ya Bwana ndani mwake. Nuru ya Bwana ikuangaze. Palipo na nuru, giza linatoweka. Palipo na nuru, utatambua mema na mabaya na utaiona njia. Yaani ukiliweka neno ndani mwako, mwangaza wa Bwana utakuwa juu yako kila siku. Nuru ikikuangaza, giza litatoweka. Na hakikisho ya kwamba sitapotea. Kuwa na hakikisho, ahadi zote ameahidi atanitimizia. Usihesabu miaka, usihesabu miezi, achilia Bwana atende lile analokusudia. Kwa hivyo tembea na yeye ukiwa na maisha ya haki, maana wenye haki watamuona Mungu. Kisha Biblia inatuambia wale wamekubali Yesu Kristo na kumpokea, amewapa uwezo wa kufanyika wana, na pia wamepokea uwezo na pia wamepokea uhuru, na uhuru ukiwa ndani mwao, wako huru kweli kweli, na kweli ya Mungu iko ndani mwao. Maana Mungu hakuna siku akadanganya. Kwa hivyo tukitembea na Mungu tujiepushe na uongo, unene kweli. Uongo ukiingia pap na giza linashuka, utachunguza mbele, huoni Mungu. Utachunguza njia, hauioni njia, itakupotea. Kwa hivyo tunda hili la Roho liwe ndani mwako kwa wingi. Utaambatanaje na mtu usiye na hakika naye? Utaambatanaje na mtu ambaye hauna kweli na yeye, haumuelewi vizuri? Wapendwa, tutaambatana na Mungu wakati ambapo haya yote yako ndani mwetu. Ili walionya yule aliyeona ya kwamba vitu alivyo navyo nafsi yake ikajiambia, hivi ni vyangu, nitajiwekea akiba, nitaendelea kula, nitaendelea kukaa tu. Wapendwa, safari si ya kukaa tu na kukula, safari ni ya kusonga mbele tukitafakari ukuu wa Mungu. Mpendwa, pasipo kufuata sheria ya Mungu, mambo ni mawili: utembee katika sheria ya Mungu, na kama haujatembea katika sheria ya Mungu, kuna sheria ya shetani. Utafanya sheria za shetani, basi shetani atakutangulia. Ambie jirani, chunga pepo lisikutangulie. Pepo lolote lisitangulie maisha yako. Na wakati tutatembea katika sheria za Mungu, Bwana atafanya maagano pamoja nasi. Katika Waebrania amesema, na agano hili nitalifanya kati yao. Yaani ataangalia haya yote tumefanya na atafanya maagano nasi. Na ati ataweka sheria zake katikati yetu. Ya maisha yako Bwana anayo mikononi, lakini bora lifike kati ya mwanadamu, hamna siri. Kwa hivyo usije ukaenda mbele za Bwana kwa lolote. Kila kitu kiwe wazi. Fungua mambo yako yawe wazi mbele za Mungu na uachilie mikononi mwa Mungu. Wapendwa, atatembea Mungu, naye ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Ulikuwa umefikia baraka yako na kumbe ulimwacha na mnaacha, bora uende kando, dakika hiyo mnaacha. Uwepo huu hujikunja na kukuacha. Uwepo inashiriki na mwanadamu wakati ambapo uwepo wa Mungu umetoweka mbele zako, obubuka kabisa. Siri hii kwa sababu Bwana ametupa, ametuambia atafanya. Wale wanaotembea katika sheria zake atafanya agano katikati yao. Agano na Mungu, agano la Mungu halivunjiki, na wote alioagana na wao hakubadilika. Alivyoagana na Abrahamu alitimiza, alivyoahidi maagano yake ya kwamba atamleta Yesu alitimiza. Agano la Mungu wakati ameagana nasi hatalitangua. Na Kumbuka katika Genesis 22 mwisho huko MUNGU aliambia Abrahamu ya kwamba ameona imani yake. Haleluya! Ameona uaminifu wake, ameona kweli yake. Kwa hivyo hakuna kile kitazuia Bwana kuachilia. Kuwa tu karibu na wewe humuoni. Kile kilifanya hawakumjua Yesu ni hofu, maana walikuwa wanatembea na alikuwa mzuri, na sasa tutafanyaje? Huyu Yesu ameponya wengi, haki na wamemuua. Sasa kama wewe ulikuwa unazoea hii mwaka sijui nitafanyaje, ondoa hofu. Tunatembea kwa matumaini ya kwamba Yesu yupo, MUNGU yu karibu, mimi ni mshindi, mimi ni mbarikiwa. Usiseme nitafanyaje, usiseme itakuwaje. Kwa hivyo maagano ya MUNGU hayavunjiki. Tafakari ya 2026, wala usiyakumbuke dhambi, haijalishi ilifananaje. Na mtu akikukumbusha, mwambie MUNGU amenisamehe, niko huru, mambo mengine sina. Sijui ni lipi ambalo ulitenda ukawa na fear. Changamka, ruka katika nyumba ya Bwana. Walikuchekeli mpaka ukajikunja, walikunena mpaka ukaona nitatembea wapi. Umesamehewa. Wakahaba wamesamehewa, waganga hata wakitubu wamesamehewa. 2026 tuko huru. Usiyakumbuke, usikae ukitafakari, maana itakutia hofu, itafanya shetani aanze, evil spirit zianze injili yako. Soma hiyo mstari tuone. Nikusanyie. Hekima itafanya, wapendwa, utavuna vitu mingi. Aliye na hekima hatasahau hili agano. Aliye na hekima na ufahamu, apanua akili, afahamu MUNGU amemtendea mangapi, hatasukuma kile anatakana afanye, na atafanya vitu kwa moyo. Kwa hivyo neno hili mwaka huu, pasipo wewe kuagana na MUNGU, mpendwa, hautaweza. Mwaka huu ndio tumeanza na ndio safari tumeanza. Yaliyo mbele sisi hatujui, MUNGU anajua. Yaliyo mbele wewe haujui, shetani anajua. Target ile shetani, mikakati yale shetani amefanya mbele zako wewe hujui. Wewe na akili yako uko unapanga, nitalima eka 20, halafu nitajenga nyumba. Na yeye naye ameita kamati yake, amesema mambo yake hii nimejua, na tutahakikisha hatajenga. Amepanga huyu mtoto fulani ati anampeleka university, nitahakikisha hii school fees yote yenye atamsukumia kwa simu 100,000, nitakusukuma mbele zake bibi mrembo atachukua huyo, anaenda akodishe nyumba, na atakuwa anapanga huyu mzazi kumpanga, tuma hela, tuma 200, tuma mwisho for the year, hakuna graduation. Kati ya nuru na giza ni wewe kuagana na MUNGU. Amen. Mtoto wako yule ambaye anaenda kuanza msingi kule shuleni, hajawahi enda shule, hajui chochote, agana na MUNGU kwa ajili yake. Agana na MUNGU kwa ajili ya ukulima wako. Agana na MUNGU kwa ajili ya uhai wako ndani ya nyumba yako. Agana na MUNGU kwa ajili ya wokovu wako. Na maagano unaongea, mupatane. Bwana, nimekuja na njia ya dhabihu, kumbe si bure. Maagano unaenda na dhabihu, si tumewapatia bahasha, lakini hekima ikiwa ndani mwako, vile umeona jinsi na ni namna gani nitakavyo, nimejiambia nikaona hata mi niseme 2025 mi nimeenjoy, maana nimeona baraka za Bwana. Usiwe ukichelewa kufanya vitu, ingianga kama maji bado inachemka. Tunatembea katika sheria ya Bwana na pia tuende mbele zake katika njia ya agano. Si tumewaita na kuwakusanya. Bwana atakupa nguvu ya kumfukuzia mbali. Basi kubalatima, balosi balatima, bilamo bilatima, enjala ilatima, shikhulia silatima, kumutambo kukhwilukha, wafukuze. Atasimama na kufukuza hao maadui. Adui gani ambaye amekuwa kwa mlango yako? Wakati umefanya Kula. Watoto wetu watatuheshimu na kututii, hawatajificha tena. Hatulialii, bali tutaishi tukiwa na utulivu. Umegundua kumbe kuna siri. Kama mpendwa, umekuwa 2025 haujatembea vizuri katika matoleo, Bwana akusaidie, maana hiyo ni njia ya kinga. Ukishuka chini katika fungu, jamani, Bwana atajua umeshuka. Usiseme mimi vile nafanana siwezi kutoa 200. Ulitoanga 10,000, umefika kwa 200, kuwa mwaminifu. Tembea katika hali hizi zote, elewa fungu inaendaje, dhabihu usikose. Si Bwana alikataza Musa, na wasije katika nyumba yangu mikono mitupu. Hali tu ya vitamu ikitokezea, Roho wa Mungu anatukumbusha hiyo kitu ikiwa ndani mwako. Leo utubu tu na ikaukie kwa madhabahu. Ochenja busa waulukhuma busa, wang'oa busa. Hiyo ya external, ya nje, ikatae katika jina la Yesu Kristo. Hiyo wapendwa, ukisafiri nayo, wapendwa, utazungukanga tu heo. Nyingi tunazihitaji, lakini ukemee hilo pepo ambalo huinuka likikaakaa katika pesa likitutawala. Na nikakuhusia wakati mwingine, nilikuwa nimemaliza, Roho Bwana anataka nitangaze hili, maana huenda bado liko ndani mwetu. Sisi tunapenda kusema nisaidie pesa, naenda mkanda. Wapendwa, 2026 kama wanakupeanga pesa ukipelekwa mkanda, siku ile wanakumwagia mkanda, weka kwa meza. Uaminifu, faithfulness. Yaani wao wanazoeanga tu kuambia mzee mkanda, mkanda ya 200, mkanda ya 2,000, nilienda loni. Chiloni walipila kimiaka 10, ukhalipilakho mwana